Ni matumaini yangu kuwa umzima buheri wa afya, mtazamaji wa EATV popote pale ulipo. Karibu sasa katika Kurasa, dakika chache za kukufahamisha machache katika mengi yaliyofika mezani kwetu. Waathirika wa mabomu yaliyotokea Aprili 29 mwaka 2009 huko Mbagala jijini Dar es Salaam nchini Tanzania wamemwomba Rais Jakaya Kikwete kuwasaidia kupata nyongeza ya fedha kutokana na malipo waliolipwa baada ya kufanyiwa tathmini ya uharibifu wa nyumba zao kutoendana na uhalisia wa nyumba zilizoharibiwa. Wakizungumza kwenye mkutano wa pamoja uliofanyika leo huko Mbagala, waathirika hao wamesema tathmini ya madai waliolipwa wamelipwa fedha kidogo na kushindwa kujenga nyumba zao kama hapo awali, huku wengine wakilalamikia kuishi kwenye mahema, jambo ambalo wamesema linaathiri afya zao.
Kwa kweli tathmini yao haikutupendeza sisi waathirika, kwa sababu walikuja kutathmini nyumba bila kumshirikisha mwathirika mwenyewe ili aseme linalojiri kwake kwenye nyumba yake. Walifanya kama walivyofanya. Ukiwauliza wanasema sisi tu tumesomea, tunajua. Wewe kaa pembeni, tunafanya sisi utathmini tunavyojua sisi. Baada ya kufanya tathmini hiyo hawakujulishi ni nini unasubiria na nini kimeandikwa, wanaondoka. Baada ya kuondoka kufanya tathmini, malipo yakafanyika. Baada ya malipo kufanyika, kilichotokea tulipokea cheki ambayo hukutarajia kujenga nyumba.
Nyumba yangu imeharibiwa na mabomu, mimi mwenyewe vile vile nimeharibiwa na mabomu, mpaka dakika hii sina mbele wala nyuma. Eman, sasa tulidai na kufuatilia, mwisho matokeo yake nikaambiwa kwamba wewe haustahili kulipwa hata senti 5 hivi sasa. Maana nilipewa 1,380,000.
Mpaka sasa hivi baada ya kuwekewa hili hema nishaua majoka 7. Mpaka sasa hivi nimechanganyikiwa. Pesa nilizopewa haistahili kujengwa. Nalalamika, nalalamika. Hata hivi naona kumbe mimi sio Mtanzania au vipi? Naona kilio changu kifike kwa ndugu Mheshimiwa Rais ili ajue watathmini walitathmini vibaya. Kunitathmini mimi na kunitelekezea hema hili. Naona kitu cha kushangaa. Je, ndugu zangu waandishi, ili swala kweli nani atalizika kukaa na hili hema mpaka miaka mingapi? Na mwaka huu wa 5 na sijapata jengo, sina choo, sina nyumba.
Tuendelee na Kurasa. Wazazi jijini Dar es Salaam nchini Tanzania wameshauriwa kuwa na malezi bora kwa watoto wao na kutowaachia kutembea hovyo katika maeneo ya jiji kwa lengo la kuwaepusha na maradhi yanayoweza kuwapata kutokana na kucheza katika mazingira machafu. Wito huo umetolewa leo jijini Dar es Salaam na baadhi ya wakazi wa eneo la Jangwani kufuatia Kurasa kushuhudia baadhi ya watoto wakiwa wanacheza katika dimbwi kubwa la maji machafu na kuamua kukimbia mara baada ya kuona kamera ya Kurasa.
Haya mazingira kwa kweli sio mazuri, kwamba ni maji machafu sana, alafu ukizingatia kama sasa hivi msimu wa mvua kama huu hapa sasa hivi kunakuwa kuna hatarishi sana, hata maradhi magonjwa ya kulipuka.
Kwa upande wa afya watoto wanadhurika, maana mataka, dampo nini, alafu ukicheki kuna wakubwa huko nini, eh? Huoni mazingira mabovu haya.
Kama hivi ni hatari sana, wanapovuka nini, itabidi kama hivyo maji ndo yanaendelea kupungua pungua kidogo, tunashukuru Mungu. Kama mvua ile hivi imenyesha, vumbi imepungua, kuna vumbi sana barabara kama unavyojua.
Tumalizie Kurasa kwa hili. Mwenyekiti wa Jumuiya ya Kikristo ya Thomas More katika Bunge la Tanzania, Mheshimiwa Joseph Selasini ametolea ufafanuzi wa namna taasisi hiyo inavyofanya kazi zake tofauti na baadhi ya watu wanaofikiria na kusababisha kutoa shutuma zisizostahili ambazo zinaweza kuhatarisha amani. Akizungumza na waandishi wa habari jijini Dar es Salaam leo, mwenyekiti huyo amesema amelazimika kutoa ufafanuzi huo kutokana na baadhi ya watu kusambaza waraka kwamba jumuiya hiyo ipo kwa ajili ya kutetea msimamo wa kidini.
Leo hii kuitumbukiza jumuiya katika mgogoro ambao hautuhusu, nasema hili ni jambo la hatari, na waliofanya hivyo waangalie, wachunge ndimi zao, kwa sababu ninavyojua mimi katika taifa hili waumini wana utii wa hali ya juu sana kwa viongozi wao, tofauti na walivyo na utii kwa viongozi wa serikali. Kwa hiyo ikifikia mahali waumini wakiamua kukaa na viongozi wao wa dini, tunalipeleka taifa pabaya.
Tumekufungulia na kufungia Kurasa kwa hayo machache katika yale mengi yaliyofika mezani kwetu kwa hii leo. Kesho je, kuna ni? Tafadhali usikose kuangalia dakika chache za Kurasa. Alafu tuandikie maoni yako kupitia barua pepe yetu ambayo ni kurasa@eatv.tv. Kwa niaba ya wote walioshiriki kuletea Kurasa, mimi ni Laltaika.
Noah Laltaika.
Kurasa.